Quran asubuhi nikitoka kwa nyumba, nilipiga magoti yangu chini nikasoma Quran, na yenyewe Quran imefanya kazi. Nimefika kotini nikaitwa jina Shadrack Omondi Orwa, nikaenda kwa table nikasimama, nikaulizwa maswali, nikaambia wewe rudi kando kwanza, yangu ikawekwa kando. Nikasema basi leo wananifunga, na nilikuwa nimeenda na Quran, nikatoa kwa bag, nikaanza kusoma. Mungu, kama uko kweli, hii kesi yangu iishe leo. Nikasoma Quran, nikaitwa tena Shadrack Omondi Orwa, mbio mbio, yes sir. Unasema yes naona hapo. Nikasema kulingana na kesi yako, kulingana na kesi yako, hizo watu vitu vyangu, kulingana na kesi yako, kulingana na kesi yako, tumeangalia faili yako, hakuna kesi. Sema mashallah, nimeomba Mungu, nimeomba Mungu. So mimi kama Abdullahi Yusuf niko free, nikiona Subaru sitoroki. So wanaambia hivi unajua saa zingine mtu anafanyaga vitu unafikiria ni jokes. Sio masuala ya siasa. Nianza kuambia Danson Omari mahali huko barikiwe. Johnson Wajackoyah alisimama na mimi kwa wakati nilikuwa nimeshika. Asante sana Wajackoyah, Mungu akubariki. Opiyo Wandayi ulisimama na mimi wakati nilikuwa nimeshikwa. Asante sana. Princess Abbas, huyo mama amenisaidia. Princess amenisaidia wakati nilishikwa Kisumu, nikaona na Subaru mbili kama nimeua, ni kama nimeua. From Kisumu hadi Kiambu, almost wana munyana ana hata baskeli. Ruto anatoa Subaru mbili, ingine mbele, ingine nyuma. Ati mimi sasa Subaru mbili mimi. Nikapigwa cash bill ya 500,000. Mimi almost wana kitambo mamangu anizae. Sijana hata 100,000 na macho yangu. Na nimekuwa cash bill ya 500,000. So Danson Omari akaongea, hata zingine sikuwa nasikia. Umeona anaweka hiyo macho ile yake. Ana tena anatoa. Sisikii mimi hakuna sikii kizungu hata moja. Sikuwa nasikia za Omari sisikii. Anasema som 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 som. Tena anatoa anatoa tena. Ana som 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 som. Ni kizungu hiyo. Ni som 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 som. Ana tena anatoa. Hiyo ni kizungu. So mimi almost 1 hour. Omari ameongea kizungu yote. Siku ya leo nikapata haki yangu. Lakini sio kitu kingine. Ni kitu nimebeba. Jana ilikuwa siku yetu. Nikakuja Jacaranda. Nikapiga magoti chini. Nilikuwa nimevaa kanzu ya white na kofia. Hizi vitu natupa yote. Nikapiga magoti chini. Mtu akanitusi hapa. Ati mimi almost 1 hour. Nikienda kwa choo napangusa matako na mkono. Nikamuuliza, nikamwambia chukua matope. Wewe kwa mkono. Chukua tisu upanguze nayo. Na mimi almost 1 hour nichukue maji nioshe nayo miguu. Gani itakuwa safi?
Maji.
Gani itakuwa safi?
Maji.
Kati ya utumie maji kuosha kitu na utumie tisu kupanguza nayo kitu, gani itakuwa safi?
Maji. Maji.
Maji itakuwa safi. So leo nimepata haki yangu kama Moses Jakababa 1 hour. Asante sana Danson Omari, nimepata haki yangu.
Asante na Princess mahali huko, Mungu akubariki. Kitu umenifanyia hakuna mwenye anazifanyia. Asante sana Mwenyezi Mungu kuingia kwa roho chunyi kuingia kwa maini ya jaji. Jaji ameniangalia akaona maini yangu ilikuwa karibu na Mungu na tena ni safi. Nimevaa kanzu ya white, nimeenda nikavaa kanzu ya white na kofia na Quran nimebeba. Akaangalia Omosh, akacheka Omosh, umechange. Nikamwambia nimechange. Na kama kawa koti ya Gachagua tutaongea. Omosh ni ule ule tu, hajabadilika, hajabadilika. Ukweli bado tutasema. So Danstan Omari, Mungu akubariki. Wajackoyah, asante sana. Princess Abbas, asante. Na wale wote
Itisha tumbili yangu.
walisimama na mimi wakati nilikuwa nimeshika.
Wewe tuishie hivyo.
Mungu kama sijaita jina yako, sio si ati sikupendi, ni kitu ilinipea ilikuwa kidogo kwenye kuna nani nywele sauce au kukuja ni wakati nilikuwa nimeshikwa. Wale wote sasa niko free, sina kesi kotini. So naambia watu wenye wako hapa, ukiona Omosh wana amepiga magoti, sisi wote tuingia Muslim. Ingieni Muslim.
Hata mimi niko karibu saa hii.
Usiku mnaona karibu ataingia.
Niko karibu saa hii.
Na huko anataka kuchanga.
Ah, bana.
Ataingia. Asanteni sana. Hiyo ilikuwa tumepigia, sio siasa. Masaa ya siasa inakuja. Ama nipige tu siasa nitoke.
Kwa majina naitwa Ikram Ombima aka Ombidho. Huu ni Mluya Mnyore, mtu wa nguvu. Ningependa kusupport chenye Omosh amesema kwamba Uislamu ni dini ya haki na ukweli, na utamu wake pia tunauonja sisi wenyewe.
Naina dhuluma.
Haina dhulma na ni dini ya usalama.
Haina dhuluma.
Ningependa kuambia kwamba the word Islam, it comes from the root word salam, which means peace, which stands for a peaceful religion coexisting and which is supposed to be obtained or given to every human being. Islam is a non-Christian religion which makes it an article of faith to believe in Jesus Christ. We believe that Jesus Christ healed those born blind, lepers, and sick.